Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Awali ya yote, ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati tena kama huu ambao ameufanya kwenye maisha yangu. Ziko nyakati nyingi tunazopitia wanadamu. Nishukuru kwa malezi, nishukuru kwa uongozi, nishukuru kwa mafundisho yote tunayozidi kuyapata katika imani hii tuliyoiendea. Nianze kwa kusema maneno haya ambayo yamechangia sana kuniimarisha, lakini yamekuwa msaada kwenye maisha yangu. Mwaka 2022 mwezi wa 12 tulikuwa na kongamano pale Mbeya, kongamano ambalo liliendeshwa na baba yetu kiongozi Mbarikiwa Mwakipesile. Tulikuwa na somo linaloenda kwa kichwa au kwa title inayosema kwamba mara nyingi Mungu alionekana kwa watu walio na moyo, sio watu walio na imani. Ni somo ambalo lilienda katika wiki lote ndani ya siku 8. Tuliendelea na title hiyo, tuliendelea kujifunza somo hilo. Tuligusa watu mbalimbali ambao pia walikuwa na moyo. Ingawaje wengi tunatafsiri kama ni watu wa imani. Tukianza na baba yetu Ibrahim, anasadikika ni baba wa imani. Ni kweli hata Biblia imemwelezea kama baba wa imani. Lakini kwa sehemu kubwa Ibrahimu, ukisoma vizuri Biblia, kuna mahala imani iliondoka, ila alibaki kuwa na moyo. Hatukuishia hapo, tulisoma wengi wengi mno ambao Mungu aliwakuta wakiwa na moyo, akuwakuta wakiwa na imani. Tukaenda hadi kwenye kitabu cha Ayubu, bado tulimuona kwenye maeneo mengi ambayo imani haipo, mpaka nalani siku ya kuzaliwa kwake, na lani mtu aliyepeleka taarifa za kuzaliwa kwake. Bado hatukuishia hapo, tuliendelea kupeana fafanuzi nyingi. Aliendelea kutufanulia mambo mengi sana juu ya habari ya imani na moyo wa imani. Ndipo nilipoona nikajaribu kuianisha tu matukio kadha wa kadha. Kimsingi ni kweli kabisa kwamba kama ni imani, kwa kweli wengi kwa Mungu ilikufa na imewahi kufa kwa sehemu kubwa sana. Lakini unajaribu kuona Mungu alivyo. Kuna wakati tunapita katika mazingira ambao unahisi dunia yote imekugeukia wewe. Unaweza ukatafakari hata juu ya Mungu unaendelea naye, ni kama pia ni maigizo habari za huyu Mungu. Inakuweje mimi napita kwenye wakati huu? Inakuweje mimi napita kwenye kipindi hiki? Lakini jambo moja nikwambie kwamba isikuaminishe kwamba Mungu hayupo. Usije ukajidanganya kwamba Mungu akuoni. Wakati mwingine Mungu anaruhusu hayo ili kutuimarisha. Anaruhusu hayo ili twende tukatokeze kwenye kusudi na kwenye picha ya kile ambacho kilitupasa kutembea nacho kwacho. Ziko nyakati tunapitia huwa tunazikika sana. Ziko nyakati ambazo wakati mwingine dunia imekuwa kama imetununia sana. Tunajiona tueleweki kwa jamii zetu na dunia pia ituelewi. Kuna wakati unaweza ukaishi ni kama watu wanakujadili wewe kila unapopita, hali ya kuwa wanaendelea na mambo yao kwa sababu ya utata na ugumu unaopitia. Kuna wakati ukiona watu wanajadili chochote wakacheka wakafurahi, Unayoyapitia wewe hayachochei chochote kwenda kwenye kufurahi. Unahisi wanachokifurahia pale ni yale unayoyapitia wewe. Ziko nyakati hizo. Asante Mungu sana kwa baba. Asante Mungu sana. Mungu, Mungu, Mungu upo. Mungu unafanya, Mungu unatenda. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kuwa hivi tulivyo sisi. Ndio maana nilipokuwa nikifikiri namna ya kumshukuru Mungu, kanikumbusha sana kisa kile, somo lile tulioendelea nalo kwenye kongamano. Mungu alionekana kwa watu walio na moyo, hakuonekana kwa watu walio na imani. Nimeelewa sana. Nimeelewa sana lile somo kuliko nilivyoweza kuelewa kipindi ambacho linafundishwa. Naweza ukaona Mungu alivyogeuza mambo. Yamekuwa tofauti sana na wengi wao tulivyotarajiwa. Kuna nyakati tuliuhitaji msaada wa Mungu na tuliweka matumaini makubwa kwa Mungu. Tukiamini kabisa huu ndio wakati pekee ambao Mungu anatakiwa kuonekana kwenye maisha yetu. Lakini tuliomba Mungu kwa kila namna. Tuliweka jitihada kwa kila namna. Imani yetu na matumaini yetu kwa Mungu yakawa ni makubwa sana. Lakini siku zilisonga, ziliendelea sana. Hatukumuona Mungu akifanya chochote kwenye kilio kile. Tuliendelea kuweka tumaini kwake, tukiamini kwamba pamoja na yote hatuna tumaini lingine, hatuna msaada mwingine. Acha tuendelee kubaki tu kwake. Siku zilienda, nyakati zilienda, majira yalisogea mbele sana. Bado imani ya kwamba Mungu anaweza akafanya chochote iliondoka, ila tuliendelea kubaki na Mungu katika namna tuliyoitarajia na katika hali tusiyoizania. Mungu alikuja kujibu kwa namna ambayo sisi wenyewe tumekata tamaa. Sisi wenyewe hatuoni Mungu kujibu, lakini Mungu alijibu. Imenitokea mimi kwenye maisha yangu, nimeyaona maisha hayo, nimepita kwenye vipindi hivyo. Wakati Mungu ananivusha kwenye maeneo ambayo mimi mwenyewe nilishakata tamaa kabisa kwamba Mungu anaweza akanivusha tena. Mungu alipofanya na kunivusha kwenye mapito kadha wa kadha, ndipo ilinijia sana kumbukumbu ya somo na kongamano lililoendelea mwaka 2022. Kumbuka sasa ni mwaka 2025. Ni mwaka wa tatu sasa toka somo hilo lipite. Lakini umaana na tafsiri kamili ya lile somo imekuja kueleweka sana kwa mwaka huu 2025. Kuna kipindi fulani kimepita hapa katikati. Somo alikuonekana kama lina maana kwa kiwango hicho kwangu. Mtu Mungu, ninasema haya nikutie moyo wewe unayepita katika utata na ugumu wa aina yoyote, ya kwamba endelea kusimama na Mungu, endelea kumwamini Mungu. Hata kama imani yako imeshuka sana kwa Mungu, endelea kubaki na Mungu, endelea kuamini katika Mungu. Hata kama njia haionekani ya Mungu kujibu, hata kama dalili za Mungu kujibu hazionekani, lakini endelea kubaki na Mungu, endelea kubaki ukiamini katika Mungu. Mungu Aweza kukuonekania hapo hapo ambapo imani yako wewe haipo kwake, ila kwa kuwa tu una moyo wa Mungu, Mungu atakushangaza kwa huo moyo ulionaye kwake, kwa namna na kwa hali yoyote ile. Mungu atakushangaza sana. Ameyashangaza maisha yangu mimi kwa namna nyingi. Niweke wazi kwamba mimi si mzuri sana au sijigambi, sijisifii. Mimi sio mtu ambaye naonekana kipaumbele sana hata katika imani niliyoibeba au imani ninayoendelea nayo. Si mtu mzuri kwenye maeneo mengi, kwamba ni mtu ambaye ni kipaumbele hata kwenye kutoa klipu, hata kwenye kuongea mtandaoni, si mtu mzuri sana. Ila jambo moja ninalojivunia au nililo nalo moyoni mwangu, najua kabisa kwamba ndani ya mfumo wa imani ninayoendelea nayo ndiyo eneo pekee ninaloweza kupata majibu na mustakabali wa maswali nilionayo katika maisha yangu. Hivyo hata nivurugikiwe kiwango chochote kile, bado sivurugikiwi nikaona imani ni kitu cha ovyo, nikaona nilipo nimepotea, nikaona imani imeniongezea shida. Bado naona kitu pekee kitakachoweza kubadili moyo wangu, kubadili ufahamu wangu, kubadili uelekeo wa maisha yangu, bado ni imani hii hii ambayo ndiyo ninayoendelea nayo. Kwa moyo wangu huwa hauondoki kwa Mungu kwa sababu ya changamoto yoyote ile inaweza kuinuka kwenye maisha yangu. Na kweli tunapita kwenye vipindi vingi vigumu, tunaoza. Tunapita kwenye vipindi vingi ambavyo maswali huwa ni mengi juu ya Mungu. Ila jambo moja ambalo najivunia, siachi kuendelea kuweka tumaini kwa Mungu. Siachi kumtazama Mungu kama ndiyo ukombozi pekee wa maisha yangu. Siachi. Siachi. Hiyo ndo silaha pekee nilionayo. Na huwa nakuwa kwenye ombi moja kubwa sana la kwamba Mungu, katika hali hii, katika upepo huu ninaopitia, isiweko namna yoyote ya mimi kubadili uelekeo, kunifanya nione imani ni kitu cha ovyo. Isiweko sauti yoyote itakayoniambia hivyo. Moja na yote, hata nikisema niache Mungu, kipi ambacho ni salama kwangu? Ni kwa sehemu kubwa wengi tunalia hata kama hatuongei. Naendelea kuona umaana wa somo lile. Mungu akuonekana kwa watu walio na imani. Mungu alionekana kwa watu walio na moyo. Ni kweli, ni dhahiri. Mungu huonekana kwa watu walio na moyo wa kuendelea kung'ang'ana kwake hata katika mazingira ambayo hawana tumaini lolote, hawaoni chochote kwamba kinaweza kikabadilika kwenye maisha yao, lakini wanaendelea mbele tu. Huko Mungu huonekana. Asante Mungu, asante Baba. Asante Mungu kwa kunipa baba ambaye anashughulika na mioyo ya watu, anashughulika na maisha ya watu moja kwa moja, lakini pia hutufundisha vitu vilivyobeba uzito wa moja kwa moja kuyaponya na kuyaokoa maisha yetu. Isingekuwa rahisi kuendelea wengine kama si elimu, semina na namna hizi za mifumo hii ya ibada Sasa wakati mwingine hazitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa na mabadiliko ya moja kwa moja ya wewe kuendelea mbele na kusudi. Lakini asante Mungu kwa maana katika mashaka na katika namna hizi hizi tumeendelea kukuona Mungu ukitenda. Nimekuja mbele yako kukupa ushuhuda na kukutia moyo wewe unayepita katika mazila, tabu na mateso ya aina yoyote, kwamba endelea kubaki na moyo wa Mungu, maana Mungu hufanya akikukuta wewe una moyo wa kuendelea kuwa naye. Nami nazidi kumwomba Mungu sana aendelee kunifanya kuwa na moyo wake kwa namna yoyote, kwa vyovyote vile. Nakosa maneno ya kusema, nakosa mpangilio mzuri wa maneno, ila ninamshukuru Mungu kwa namna ambayo haielezeki. Namshukuru Mungu kwa namna ambayo sijui nifafanue vipi ili upate kunielewa, ili upate kujua ni kwa namna gani ninavyoweza kumshukuru Mungu. Ila wejua, mimi namshukuru Mungu. Nashukuru wazazi kwa kumaanisha, sio kwa kukalili au kwa kutaka kuwaliwaza au kuwafurahisha. Hapana, nawashukuru wazazi wangu wanaonilea kwa tabu nyingi, kwa huzuni nyingi, kwa mateso mengi. Nawashukuru sana kwa msalaba walioamua kubeba ili kupata kunipa mimi kuendelea kuwa hivi nilivyo. Sina mengi zaidi ya kusema. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa elimu, mafundisho yanayoendelea kwenye fahamu, kwenye maisha yetu. Yangu ni hayo. Nayaweka wazi mtandaoni ili iweko jamii ijue kwamba Mbarikiwa ni nani, Mbarikiwa ni mtu wa namna gani. Mimi ninaendelea hivi nilivyo. Mko jamii ya watu ambao mmenielewa kwenye maeneo mengi. Mko jamii ya watu ambao mmebadilisha jina langu, mmekuwa mkiniita kama mtumishi wa Mungu, mkiwa na uhakika kabisa, sio kwamba mna mashaka na mimi. Yaani mna uhakika kwa namna nyingi sana kwamba yule ni mtumishi wa Mungu aliyenyoka kwa mambo mengi. Lakini mjue kwamba kuna watu wametuandaa, kuna watu wametutengeneza, kuna watu wametumia gharama na wanaendelea kulipia gharama nyingi ya kutufanya sisi kuwa hivi tunavyoonekana kwenye jamii zetu, kwa majirani zetu, kwa ndugu zetu. Wako watu wanagalamika kwa mateso mengi, wametafsiriwa vibaya na jamii zetu. Lakini hizo jamii ambazo zimetafsiri vibaya, baadhi zinatutumia kwenye maeneo mengi, zimetuamini kwenye maeneo mengi, lakini source, chanzo cha kutuamini kwao kumetokana na watu ambao husadikika ni kama wanashambulia mamlaka, hawaeleweki kwenye mamlaka. Ni watu ambao wanaishutumu mamlaka, ni watu ambao wako kinyume na mambo mengi juu ya mamlaka tulizonazo. Lakini wako watoto wa hao watu walionekana kama wanashambulia mamlaka, wameeleweka sana kwenye jamii hizo hizo, wanaingilika kiwepesi sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji. Kama utakuwa na chochote unachotaka kujua zaidi, basi uta comment kwenye Facebook, kwenye YouTube, mara popote. Comment nini unachotaka kujua zaidi kuhusiana na imani niliyoibeba, imani ninayoendelea nayo. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.